Ania kiti cha MCA kule nyumbani. Sasa mimi nataka kusema hivi, sababu nimeona hapa mnalaumu sana mtoto wetu Rigathi kusema anaania urais. Kila mtu ana uhuru wa kuania urais. Wewe ndo ite baba yako pia atangaze anaania urais. Wachana na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ana uhuru wake, na Rigathi Gachagua anaweka jamii yake pamoja. Ako na 6 million behind. Endo ite baba yako asanye watu pia aanie urais. Wacha mchezo. Rigathi Gachagua ako sawa. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, simama imara. Na sisi pia tumeambia mtoto pia akuje kwa meza ya urais. Kila mtu kwa meza. Hapana kuja hapa kulecture Rigathi Gachagua. Mba yao. Wajaluo wako na ODM. Baba Raila Amolo Odinga anaongoza Wajaluo. Si ni sawa? Kwani sasa nyinyi mnakuja hapa mnalia nini? Rigathi Gachagua anaongoza Wakikuyu. Na pia George Rais tuchague ni nani best. Na mimi ni sasa huyu baba yenyu acha yule ni wa mlango ya kando. Mimi nataka kusema hivi. Nimeona mtoto wetu Martha Karua ati anashikwa na kuwa hostage kule TZ. Mimi nataka kuambia Samia Suluhu, wewe ni mama tulikuwa tunaheshimu East Africa, lakini wewe unaanza kufanya kidnapping ile ya William Ruto. Mimi nataka kukuambia Samia Suluhu, wewe ukidhuru Martha Karua, Watanzania wote tutadili na nyinyi mbaya sana.
Asijaribu.
Mimi siwezi nawaambia ukweli. Mtoto wetu, msichana wetu Martha Karua hakuwa na makosa yoyote kwenda kutetea opposition leader Tundu Lissu katika Tanzania. It was under the constitution. Wewe ukimchukua hostage ulikuwa unataka kumpangia nini? Huyu mama Samia Suluhu amekuwa dikteta wa Tanzania. Wanaongea lugha moja na William Ruto. Mimi nataka kuambia Samia Suluhu, usicheze na sisi wa Kenya. Ukicheza tutakung'oa hapo vile tumeenda kushughulikia Yoweri Museveni. Usicheze na sisi. Nataka kuambia Samia Suluhu, wewe kama unataka kudhuru Martha Karua wa Tanzania, wacha tuwaambie, ongeeni na mama yenu. Sababu hata sisi hatujai chagua mama. Sijui mliangalia wapi mkachagua mama. Oh, ule mwingine ndiye alikufa ndiye akakuja. Nataka kuambia Watanzania bila uoga, msikuwe wajinga tena, mchague huyo mama. Ule Samia Suluhu hana maendeleo yoyote. Ni kuchukua tu acid, kuweka polisi, jeshi, kunyanyasa opposition. Kama mama Samia Suluhu ni mwanamke kamili, aachane kushika watu opposition, wamenyane kwa tebe ana kwa ana. Na wewe mama, wacha tukutangazie leo, huyo mama yetu akuja akiwa salama, kama amejeruhiwa, walai utajua ujui, tutakushughulikia mbaya sana. Na Watanzania najua mtanitafuta. Mimi niko hapa Kenya, mkuje tukabiliane na nyinyi wajinga nyinyi.
Nataka niseme hivi na hii ifike kwa sikio la Gachagua, maana Gachagua amekuja na chama ati sikio. Wacha nikwambie Gachagua, Gachagua ambaye anasimama katika taifa tukufu la Kenya. Gachagua yeye anasema ati yeye ndo anatosha kukuwa rais wa Kenya. Gachagua, wacha nikwambie, wewe ni mbinafsi, wewe ni mkabila, wewe unajipenda, hauwezi ongoza taifa la Kenya. Gachagua nimemuona hivi majuzi akisema ati Ruto ameua. Wacha tukuulize Gachagua, nani alitaka kuua Raila kama sio wewe? Gachagua alipiga gari ya Raila marisasi. Gachagua alikuwa anaamka saa 9 ya usiku anaenda kwa ofisi ati anasema hataki Raila ashikane na Mheshimiwa Ruto. Gachagua, acha tukukumbushe, Gachagua umeua Wakenya. Na wewe Gachagua ni muuaji na siogopi kusema umeua Wakenya. Wacha nikukumbushe wakati wa maandamano, watu wa Azimio, Gachagua ameua Wajaluo, Gachagua ameua Waluhya. Gachagua ni muuaji mkubwa zaidi. Gachagua ndio huyu same same Gachagua mwenye anakuja kusema hapa ati anaweza ongoza nchi ya Kenya.
Gachagua, kama unajiona wewe uko na roho ya kusaidia wenzako, tumeona ulikuja ukaanza kusema Raila akishindwa AU yeye afikirie unataka kumpatia uongozi. Gachagua ndio huyu, mara akasema Kalonzo, mara Gachagua ndio huyu, tumemwona mara anatembea, mara Gachagua ndio huyu, tumeona Matiang'i. Leo Gachagua amesema yeye ndo the best. Kwani Gachagua unabadilika kama kinyonga, haujielewi. Ndio kwa maana nasema kichwa yako imeharibika Gachagua. Mimi nataka nikwambie Mwangi wa Iria akasema Gachagua anafaa enda apimwe akili Mathare. Na ni kweli Gachagua unafaa enda upimwe akili, kwa sababu wewe hauwezi jibadilisha kama kinyonga. Gachagua hakuna chenye ako nacho. Gachagua yeye, ukiangalia Gachagua akiwa DO aliiba vyakula vya IDP. Gachagua ameua watu akiwa DO. Gachagua yeye hata ni kama anaua mtoto wa ndugu yake. Miaka 30 ameweka mtoto wa ndugu yake ndani. Kisa nini? Anapigania haki ya mali yao. Gachagua ndio huyu, kama anajiona yeye ni ndume na anajiona yeye ana ukabila na anajiona yeye ni mkombozi wa Kikuyu. Waititu anaozea Kamiti. Waititu anaozea Kamiti na ni Mkikuyu mwenzako. Mbona usiende kumtoa? Wacha nikwambie Gachagua. Ndio kwa maana Ruto akasema ana competitor. Ukiangalia mtu kama Gachagua ni mtu anaweza toa Ruto. Gachagua mwenye ametumana magoons waende waibe shamba la Mangina, waende mpaka wakunie pale, waende mpaka waibe makondoo. Gachagua ni mwizi, Gachagua ni muuaji, Gachagua hana lolote katika taifa la Kenya. Na mimi nakwambia Gachagua, na hakuna ile siku Gachagua atawahi kuwa kiongozi, amechanganyikiwa. Ukiangalia Gachagua hana ground. Gachagua anajipiga mwenyewe na magoons. Ananunua magoons wampige ndo apate sympathy. Hakuna mahali Gachagua anapigwangwa. Yeye Limuru alinunua magoons. Ndio hii Kasarani akanunua magoons. Ndio hii juzi amenunua magoons. Itakuwaje security wako analipua bunduki na watu wana dance? Wacha tukwambie Gachagua, enda ucheze na wajinga, lakini sio sisi wa Kenya. Na hiyo tutakubali Gachagua. Na mimi ndo nasema hivi, whether you like it or not, Gachagua, wewe hautaweza kutoa Ruto. Mimi ninajua siasa ya Gachagua si siasa yake, ni personal, kwa sababu Gachagua alikuwa amezoea mali ya bure ya serikali, alikuwa amepatiwa tenda, saa hii imepatiwa Kindiki. Alikuwa amepatiwa nyumba za serikali bure, saa hii iko na Kindiki. Alikuwa amezoea fuel ya gari bure, saa hii inabidi aingie kwa mfuko. Wacha tukwambie Gachagua, wewe hauwezi kuwa kiongozi katika taifa tukufu la Kenya. Na mimi nakuambia Gachagua, whether you like it or not, whether you like it or not, hauwezi kuwa kiongozi. Na nyumbani unarudi ukikaa tu huko hivyo. Na wacha nimalizie hivi nikisema, CJ Martha Koome, wewe ndo una protect Gachagua. Na nasema CJ Martha Koome anafaa atolewe hapo. CJ Martha Koome ndo amepatia Gachagua kichwa ngumu, ndo amepatia Gachagua kutembea akipiga siasa ya matusi, amepatia Gachagua kichwa ngumu. CJ Koome, you must go home. CJ Koome, you must go home. Na unaenda. Thank you.
Ruto tano ingine. Umekuwa tisho tena sana, kwa sababu kulingana na yale maneno ambayo unayozungumzia nchi ya Jamhuri ya Kenya ni kutishia Wakenya. Mimi nataka nikwambie hivi, wewe umekuwa naibu wa rais kwa miaka 2, hakuna maendeleo ambayo umetuletea. Kuna yale ambayo uliweza kutuambia mkichukua usukani na Mheshimiwa William Samoei Ruto, hakuna hata moja ambayo uliweza kutekeleza kama naibu wa rais. Hakuna kitu yoyote ambayo unaweza tuambia leo kwamba mimi nilipokuwa naibu wa rais nilifanya hivi na hivi. Ni nini ambayo utakuja kutuuzia sisi kama Wakenya? Haya, juzi umezindua chama chako cha hiyo sijui inajiitaje? Hiyo DC. Hiyo chama ambayo umezindua hivi majuzi haina lolote. Kwa sababu ungekuwa kiongozi ambaye ana maono mazuri, ambaye ana hekima, basi hata haungekuwa na haja ya kutengeza chama. Kuna vyama vingi ambavyo tunaweza kule Mount Kenya, ungeweza kushirikiana na hao viongozi, mshikane na mseme kwamba sisi tunataka kusimamisha kiongozi mmoja ambaye atakayepeperusha bendera katika maeneo haya. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nakuomba tena sana kwa heshima na taadhima kwamba huwe kiongozi wa kuheshimu viongozi wengine. Wewe uko na madharau tena sana. Leo unatuambia kwamba ati Mheshimiwa Matiang'i aje na kura milioni 2.5 ndio uweze kufanya nini? Kumuunga mkono. Wewe umedharau wenzako. Na hii kiburi ambayo unayo, ujue kwamba hata hizo pesa ambayo unayo, hizo pesa ni maua. Kuna watu wengi ambao wamekuwa na pesa. Kuna mzee Jomo Kenyatta ambaye alikuwa na pesa, sasa hivi hayupo. Wengine viongozi wengi tena sana ambao wamekuwa na pesa. Kuna hata mpaka Jimmy Wanjigi, kuna nani hayati Mwai Kibaki ambao wamekuwa na pesa, bumba la noti, na sasa hivi tunavyozungumza hawamo na hawaonekani, wote wameenda. Kwa hivyo wewe umekuwa na kiburi kwa sababu ya pesa ambayo unazo. Sisi tunataka tukuambie hivi, lazima uheshimu Mheshimiwa William Samoei Ruto. Usifikirie kwamba William Ruto ni mjinga. William Samoei Ruto amekuwa mbunge wa Eldoret North since 1997 na amekuwa mbunge, na kutoka wakati huo hadi wa leo amekuwa mwanasiasa. Huwezi dharau Mheshimiwa William Samoei Ruto vile unavyofikiria. Sisi tunataka tukuambie hivi, kama unajua kwamba wewe utawania kiti cha urais, ingawa mambo yenu bado iko kotini, tunajua kwamba wewe ile kitu ambayo inakusumbua ni yale ambayo ulifanyiwa kuondolewa ofisini. Na hiyo bifu ambayo unayo usitulete sisi wananchi. Unajua ofisi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, mtafute moja kwa moja, muulize ni kwa nini uliamua kupeana nafasi kwa wabunge kuniondoa ofisini. Sisi tunataka tukuambie hivi, uchaguzi unayokuja, juzi tumeona ukiwa kwenye gari kule Githurai 44 ukatukana rais vile unavyotaka. Sisi hatutaki mambo ya vita katika taifa letu la Kenya. Tunajua kwamba wewe hauna lolote. Mimi nimeona hapa mandugu zangu ambao wako katika timu ya Munyoro. Hawa mandugu zangu karibu wote wamechanganyikiwa. Wengine wanamsifu Rigathi Gachagua, wengine wanamkemea. Sasa hatujui mko wapi. Tunawaomba tena sana kwamba njooni katika chumba chetu. Nyumba iko wazi. Njooni tuwe kimoja, tuweze kushirikiana katika broad-based government. Rais yuko huru kupokea mtu yeyote ambaye ako na nafasi. Asante sana.